Hii ni sehemu ya pili ya somo letu la kuitwa, na leo tunakwenda mbele zaidi, tunakwenda kuangalia mchakato wa kuchaguliwa. Tunajua kabisa kwamba Yesu baadaye alikuja akachagua wanafunzi 12 kwa ajili ya kumsaidia katika huduma na mipango aliyokuwa nayo ya kuzungumzia kuhusu ufalme wa Mungu. Lakini kitu ambacho napenda tuanze kujifunza ni kwamba kabla ya kufikia hatua ya kuchaguliwa, ziko hatua kadhaa ambazo wanafunzi wa Yesu walipitia. Kuna hatua mbili kubwa ambazo wanafunzi wa Yesu walipitia hadi kufikia hatua ya kuchaguliwa. Na hii ni kanuni ambayo inaishi kila sehemu. Hii ni kanuni ambayo inapatikana hata katika huduma zetu za kila siku. Ni mara chache sana tukampatia mtu nafasi ambaye ni mtu mgeni katika huduma, ni mwongofu mpya katika imani. Hawa watu huwa mara nyingi tunahitaji wakue kwanza, waikulie imani, ndio tuwapatie nafasi za kuhudumu. Na ndivyo jinsi ambavyo ilikuwa hata katika mchakato wa kuchagua hawa mitume 12. Ukiangalia na ukiwa makini unaona kabisa kwamba hatua ya kwanza walianza kuwa wafuasi wa kawaida. Walianza kuwa wafuasi wa kawaida wakati ambako Yesu anaanza huduma yake. Ukisoma kitabu hiki cha Mathayo sura ile ya 3 na mstari wa 17 tunaona kwamba Yesu baada ya kuwa amemaliza kubatizwa alianza huduma yake, alianza kufundisha. Wakati ambako Yesu amemaliza mafungo katika sura hii ya 4 ya kitabu cha Mathayo, tunakuja kuangalia mstari wa 17 hapo anatuambia kwamba Yesu alipomaliza kujaribiwa alianza kufanya huduma, alianza kufundisha na makundi mengi ya watu yalimfuata, watu wengi sana walimfuata kwenda kumsikiliza. Sura yote ya 4 hapo inakuonyesha namna gani ambavyo Yesu alianza kufundisha na makundi ya watu yakamfuata. Nataka nikwambie hivi kwamba hawa wafuasi wa kawaida tunaoita wafuasi wa kawaida ni watu wa namna gani? Hawa ni wale watu ambao walikuwa wanajishughulisha na shughuli zao zingine ndogo ndogo, na wakipata muda wa kwenda kumsikiliza Yesu wanakwenda kumsikiliza, kwa sababu wapo watu ambao walipenda kumsikiliza Yesu kwa sababu mbalimbali. Kuna ambao walienda kumsikiliza Yesu kwa sababu walipenda kuona ishara na miujiza, na kuna watu ambao walivutiwa na aina ya ufundishaji wa Yesu, na kuna wengine walipenda namna ya mafundisho yake kwa sababu Yesu alikuwa ni mwalimu wa kipekee. Yesu alikuwa na mafundisho ambayo ni ya tofauti na walimu wengine wote ambao wao waliwazoea. Kwa hiyo kuna watu walivutiwa na aina waliofundisha. Kuna wengine hata Yesu anasema kwamba walimfuata kwa sababu ya mikate, miujiza ile ya Yesu kubadilisha, kuwapatia mikate, kuwapatia chakula. Kwa hiyo kuna wengine walimfuata Yesu kwa sababu ya kufuata hiyo miujiza ya chakula. Na ndivyo jinsi ilivyo hata katika makanisa kwa sasa. Tuna washirika wengi ama tuna watu wengi wanakuja kanisani kwa sababu tofauti tofauti. Wapo wale ambao wanakuja kanisani kwa sababu ya kufuata marafiki zao, kuna wale ambao wanafuata namna ya kwaya na nyimbo ambazo zinaimbwa kanisani, na kuna wengine wanakuja kanisani tu kwa sababu hawana kazi ya kufanya siku ya Jumapili na hawana pa kwenda siku ya Jumapili. Kwa hiyo wanaona ni heri watumie muda wao kuja kanisani tuwapoteze muda hapo. Kuna ambao wanakuja kanisani wakijua kabisa kwamba hapa ni sehemu ambako tunakwenda kukutana na Mungu. Kwa hiyo kila mtu ana vile ambavyo anajua, kila mtu ana vile ambavyo ana sababu ya kwa nini anakuja kanisani. Na ndivyo jinsi ilivyokuwa katika hatua hii ya kwanza. Watu wengi walimfuata Yesu, watu wengi walikuja kwa Yesu, lakini hawa wote kila mtu alikuwa na sababu zake kwa nini anamfuata Yesu. Na nataka nikuhakikishie kwamba hawa mitume 12 mwanzoni pia na wao walikuwa ndani ya kundi la wafuasi wa kawaida, wale ambao walikuwa wanakuja kumsikiliza Yesu kama wengine tu. Kwa sababu ukija kuangalia Yesu aliwaita hawa watu wote kumfuata wakitokea katika shughuli zao za kawaida za kila siku, wavuvi, watoza ushuru na wengine. Kwa hiyo tunakuja kuangalia hatua ya kwanza kabla ya kufikia hatua ya kuchaguliwa, lazima unakuwa mfuasi wa kawaida. Kwa hiyo hawa walikuwa ni wafuasi wa kawaida. Ukisoma sura hii ya 4 ya kitabu cha Mathayo, Yesu anawaita wanafunzi wa kwanza, lakini baada ya kuwa ameita ile kundi la wanafunzi wa kwanza, unakuja kuona kwamba kuna wengine walikuja kumfuata zaidi. Kuna wengine, ukisoma mstari wa 23 na kuendelea hapa chini, anaonyesha kwamba Yesu alifundisha na watu baada ya kusikia akifundisha, kundi kubwa la watu wengi walimfuata. Kwa hiyo ukiniuliza leo kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi, ni wazi idadi yake hatuwezi kuipata vizuri. Hatuwezi kuwa na idadi kamili kwamba alikuwa na wanafunzi wangapi, kwa sababu makundi kubwa ya watu wengi walimfuata. Na hii ndio ilikuwa ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili tunakuja kuona kwamba Yesu anahitaji sasa apate watu ambao watakuwa ni wanafunzi wake, ambao watakuwa wako tayari kujifunza kutoka kwake. Yesu anagundua kitu kwamba ili niweze kuacha kitu, ili niweze kupanda kitu juu ya hawa watu, sina uwezo wa kuwafundisha hawa watu wote kwa wakati mmoja, lakini nahitaji kundi fulani la watu ndani ya hawa watu wengi, ili niweze kuwapatia kile nilichonacho na wao waweze kuwafundisha watu wengine. Kwa Kwa hiyo Yesu sasa anaanza kuangalia wale watu ambao wako tayari kujicommit, wale watu ambao wako tayari kujitoa kwa ajili ya kufanya hii huduma. Ndipo sasa tunaona Yesu anaanza kuita watu. Anaanza kuita watu. Ukisoma kitabu hiki cha Mathayo hiyo sura ya 4 na mstari wa 22 pale, unaangalia anaita wanafunzi wake, nao wanaacha kila kitu, wanaamua kumfuata. Sasa hii ilikuwa ni hatua ya pili, kupata watu ambao walikuwa wako tayari kujitolea kwa ajili ya huduma. Hawa watu ambao anawaita hapa sio mitume, anaita wanafunzi wake wale ambao watakuwa tayari kuacha shughuli zao na kumfuata. Anachagua sasa mitume 12. Ukisoma kitabu cha Luka sura hii ya 6 na mstari wa 13, Biblia inasema kwamba na ilipokuwa mchana akawaita kati ya miongoni mwa wanafunzi wake akachagua watu 12 ambao aliwaita mitume. Kwa hiyo kabla ya kuitwa mitume, kabla ya kuchaguliwa, hao walikuwa ni watu wa kawaida, walikuwa ni washirika wa kawaida, walikuwa ni wafuasi wa kawaida. Hakuna namna yoyote ile ambayo utakuja kuambia watu kwamba hao walikuwa ni watu wa ajabu ama walikuwa ni watu wa kipekee ama walikuwa ni watu wana uwezo wa kipekee ama walikuwa ni watu wa namna fulani. Hapana, hawa walikuwa ni watu wa kawaida ambao walitoka kwenye kundi la wafuasi wengi wa Yesu. Hawa ni watu ambao walitokana na wale wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo ndani yake ndio akapata mitume 12. Na nataka nikuweke wazi kwamba hawa watu sio kwamba walikuwa wao ni bora sana kuliko hawa wengine, lakini Yesu alichagua ndani yao, kati yao, watu ambao ataenda kuweka kitu ndani yao kwa ajili ya kuwasaidia hawa wengine. Katika kipindi kitakachofuata nitaenda kuzungumzia zaidi kuhusiana na hawa mitume 12. Nitakwenda kuzungumzia zaidi kuhusiana na hawa mitume 12 na namna gani jinsi ambavyo Yesu alianza kuwafundisha na jinsi ambavyo inaleta mahusiano na Wakristo wa sasa. Nilikuwa nataka tugusie eneo hili kuangalia mchakato wa hawa mitume 12 kuchaguliwa. Tumeona kabisa kwamba hawa mitume 12 kabla hawajachaguliwa kuwa mitume 12 walianza kwanza kuwa kwenye kundi la watu wengi, wafuasi wengi. Wakaja wakachaguliwa kuwa kwenye kundi la watu ambao wamejitoa kikamilifu, waliokubali kuacha. Lakini tunakuja kuangalia wanapatikana sasa 12 kati ya haya makundi yote. Nataka nikutie moyo kwamba si ajabu umekuwa kwenye huduma muda mrefu lakini haupewi nafasi. Si ajabu una kipawa lakini haupewi nafasi. Si ajabu labda unasikia kabisa una wito lakini hauoni nafasi ya kutumika. Nataka nikutie moyo kwamba unahitaji kuvumilia. Kila kitu kina mchakato na wakati wa Bwana ukifika lazima utainuliwa. Mungu akubariki sana. Amen.